Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki, kipindi chetu pendwa ambacho mwalimu amekipatia jina Nguzo Saba za Imani Yetu. Karibuni sana, tuendelee kujifunza na kupata vitu vingi ambavyo ni vya msingi vinavyoweza kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Lakini kabla tujaendelea, tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa hata sasa umetusaidia, jina lako liweze kutukuzwa.
Amen.
Sisi ni wanadamu wadhaifu, wenye dhambi, tena wenye mapungufu. Umetamani kututumia tu kama vyombo. Tunakushukuru sana pia kwa hilo.
Amen.
Baba, tunapokuwa tukijifunza hapa na ndugu wapendwa watazamaji, tunaomba Yesu awe pamoja nasi.
Asante Yesu.
Utuongoze na ukapate kutupatia nguvu ya kuweza kuwapatia ujumbe wa kugusa roho ambazo zinatufuatia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, ili kwamba ujumbe huu wa Nguzo Saba za Imani Yetu kawe ni chachu kwao kuweza kujua ya kwamba kanisa la Seventh Day Adventist lilishapotea katika ukengeufu, lilishaasi, na wachungaji ambao ni mapadri katika siku ya Jumamosi wanapokuwa wakifundisha upagani na kukataa hizo nguzo, washiriki wakapate kuchomoka na kutoka haraka sana, kama kitabu cha Ezekieli kilivyosema kwamba wahame mchana tena mbele ya macho yao. Asante kwa kuwa ujumbe huu sio wa kawaida. Huu ni ujumbe wa kukata maneno, ni ujumbe kama ule wa Yeremia, ni ujumbe wa onyo na makaripio. Yesu, usitoke bure. Pamoja na hayo pia, mnenaji wangu endelea kumbariki na kumtia nguvu. Yesu anapokuwa akizungumza, mpatie Roho Mtakatifu. Mwekee kara moto, asizungumze moto mgeni, bali azungumze moto mtakatifu. Asante kwa kuwa pamoja nasi, kwani tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe wapendwa. Nafikiri tujitambulishe. Kwa majina naitwa Nael Zefrin Kabona, ndiye mwenyekiti katika kipindi hiki, lakini pia hapa kuna mwalimu. Mwalimu, karibu jitambulishe.
Asante sana, ni Mwalimu Julius Wambura Mwita ambaye tuko mnenaji wenu wa kipindi hiki cha Nguzo Saba za Imani Yetu, The Seven Pillars of Our Faith. Na tunaendelea kuona malaika yule wa pili akizungumza na kanisa, hasa akitoa maonyo na makemeo kwa kanisa la SDA. Na tumefika mwaka wa 1882, ni mwendelezo. Sasa kwa hapa tutaanza na shuhuda ya 4 ukurasa wa 386, tusikie maonyo na makemeo ambayo mbingu kupitia nabii Ellen G. White aliyatuma kwa kanisa la SDA mwaka huo.
Ndiyo.
Shuhuda ya 4.
Shuhuda ya 4.
386.
Mjumbe wa Mungu anasema katika 386 paragrafu ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema hivi. Chini ya kutamani ulionekana uongo.
Chini ya kutamani ambako kulikuwa kumetamalaki ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato kulionekana uongo, wizi, walikuwa wanaiba mali ya Bwana, hata zaka na sadaka walikuwa hawatoi kikamilifu.
wizi, Unyang'anyi,
unyang'anyi, walikuwa wananyang'anya hata vilivyo vya Mungu wanavitumia ovyo.
Ulaghai,
ulaghai, wakulaghai watu, wanatoa zaka na sadaka combine budget zake nayolingana Kati Mungu anataka 1 ya 10 ya kila kitu, wao wanataka zaka na sadaka vilingane, hawana fungu.
na ubadhirifu. Sawa sawa. Na ubadhirifu.
Na ubadhirifu wa mali ya Bwana, wanakula kula vitu vya Mungu, wananyofoa nyofoa kama panya.
Chini ya tamaa au ambition,
chini ya tamaa zao au ambition zao,
kilionekana kiburi na ufujaji wa mali.
Walionekana mapasta wakiwa na kiburi na kuvuja mali za Mungu.
Wivu,
wivu, walionana wivu wenyewe kwa wenyewe wachungaji.
Ulikuwa juu ya mawazo maovu.
Walikuwa juu ya mawazo maovu.
Husuda,
husuda iliwajaa.
Na chuki.
Na chuki, watu walichukiana. Leo SDA wanachukiana kuliko hata wapagani wanavyochukiana.
Na kutokuwa na kiasi.
Na hawakuwa na kiasi katika mambo yao.
Kulikuwa juu ya orodha ndefu ya uhalifu wa kutisha.
Orodha ilikuwa ni ndefu ya kutisha iliyoonyeshwa mbele za Mungu kuhusiana na kanisa na waumini na mapasta wa kanisa la SDA.
Kama vile ulegevu, uzinzi,
kama vile ulegevu, uzinzi ulitawala ndani ya kanisa, wakienda kwenye makambi na mikutano usiku kazi yao ni uzinzi.
Anasa, ndio.
mapasta wanaenda Kulala kwenye magesi na wanawake, alafu wanakuja kusimama mimbarani wanahubiri.
Sawa, sawa kabisa. Anasa, iliyojawa shauku ya kinyama,
anasa iliyokuwa imejawa na shauku ya kinyama, yani walikuwa na akili ya wanyama lakini ni wanadamu, Na kadhalika, yani na mengine.
na kadhalika. Nilipokuwa nikitazama nilijawa na uchungu na kushangaa.
Nabii anasema alipoonyeshwa maneno haya akatazama na akajawa na mshangao.
Nani anaweza kuokoka?
Ni nani atakayeokoka ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato?
Nani ataonekana yu ana haki mbele za Mungu?
Nani atakayeonekana miongoni mwa Waadventista wa Sabato kwamba ana haki mbele za Mungu?
Nani mwenye mavazi yaliyo safi?
Nani mwenye tabia iliyo safi? Mavazi ni tabia.
Akina nani hawana makosa mbele za Mungu aliye safi na mtakatifu?
Ni kina nani watakaoonekana hawana makosa mbele za Mungu aliye mtakatifu ndani ya kanisa lake?
Anasema kundi moja lilisajiliwa.
Kundi moja lilisajiliwa ambao walionekana kama waharibuo,
kama waharibuo, waichoshao ardhi,
wanaochosha ardhi.
Anasema kwa kadiri jicho lichomalo la hakimu lilipowatazama hawa,
namna ambavyo jicho la hakimu lilivyomtazama kwa haki,
dhambi zao za kupuuzia ziliwekwa wazi.
Dhambi zao za kipuuzi walizopuuzia ziliwekwa wazi mbele za mbingu.
Kwa midomo ya hofu na kutetemeka wakatambua kuwa walikuwa wasaliti kwa tumaini lao takatifu.
Ndipo kwa midomo yao iliyokuwa inatetemeka wakatambua kwamba wamesaliti amana takatifu hii.
Walipewa maonyo na fursa.
Walipewa maonyo mbalimbali na makemeo na fursa mbalimbali na mbingu kama kanisa, lakini
lakini hawakuyazingatia.
Hawakuzingatia maonyo na makemeo hayo ya mbingu kwao kama kanisa,
wala kuboresha.
Wala hawakuboresha makemeo hayo.
Sasa wangeliona kuwa walitumia vibaya fadhila ya Mungu.
Wasa waligundua kwamba wametumia fadhila za Mungu vibaya.
Ni kweli.
Ni kweli.
Hawakuwa na toba kwa uovu na ufisadi walioufanya.
Hawangekuwa na toba kwa uovu na ufisadi waliokuwa wamefanya katika kanisa la Mungu SDA.
Bali kama mtini,
bali kama mtini ambao Yesu aliutolea mfano, Wakalaaniwa kwa ile ule mtini ambao Yesu aliulaani, alilaani kanisa la Waadventista wa Sabato.
wakalaaniwa. Naam.
Hilo tulikuwa hatujui.
Naam.
Kwamba kuna mtini aliyoukuta haukuwa msimu wa matunda.
Sawa sawa.
Mitini yote ilikuwa haina matunda. Lakini akauchagua mmoja ulioonekana na matawi mengi, umenawiri. Akatafuta tunda pale, Hakuliona, akasema usiendelee kuwa hai.
Akalikosa.
Waliporudi na wanafunzi wake asubuhi yake, Wanakuta umenyauka.
Wakakuta umenyauka.
Anafananisha na kanisa la Sabato. Lina mashule mengi, vyuo vikuu, Mahospitali, mashamba ya kilimo na nini, majengo makubwa na mazuri, shule za misingi, lakini hawana matunda ya kimbingu.
Kila kitu.
Ndio ule mtini ambao Yesu aliulaani. Na wenyewe wamelaaniwa kupitia ule mtini.
Na akasema unafananishwa na Wayahudi.
Unafananishwa na Wayahudi sasa hapo leo.
Wayahudi wa leo ni
Kwenye Shuhuda ya 4 amesema ni SDA ndiyo inafananishwa na ule mtini uliolaaniwa na Yesu ukanyauka.
Kundi hili lilifanya jitihada binafsi na kuu za kiutendaji kazi.
Kundi hili lilifanya jitihada binafsi katika kufanya kazi au kuwajibika.
Kwa ajili tu ya manufaa yao wenyewe.
Hawakufanya kwa ajili ya manufaa ya Mungu na mbingu, bali kwa manufaa yao binafsi, kwamba wakifanya watapata nini.
Hawakuwa matajiri kwa Mungu.
Hawakuwa matajiri kwa mambo ya kiroho.
Katika matendo yao.
Katika matendo yao.
Katika chochote kile.
Katika chochote kile walichokuwa nacho.
Na hawakuonesha mwitikio kwa madai yake kwao.
Wala mwitikio wao haukuweza kuitikia kwa yale ambayo Mungu alikuwa anadai kwao.
Ingawa kuwa watumishi wa Kristo.
wanadai Walidai kwamba wao ndio watumishi sahihi wa Kristo.
Hawakupeleka nafsi zozote kwake.
Hawakuweza kuongoa nafsi zozote na kumpelekea Kristo.
Kama kazi ya Mungu ingelitegemea.
Kama kweli kazi ya Mungu ilivyokuwa inategemea.
Kama kazi ya Mungu ingetegemea jitihada zao.
Iwapo Mungu angetegemea jitihada za viongozi hao wa SDA, Kanisa lingetoofika na kazi ingekufa.
ingelidhoofika. Kwa kuwa sio tu walizuia vipato walivyopewa na Mungu.
Si kwamba tu wanazuia vipato waliopewa na Mungu kutoa zaka na sadaka,
bali walijizuia na wao wenyewe.
Hata na wao wenyewe wanajizuia kufanya kazi ya Mungu, wanazuia zaka na sadaka, na wao wenyewe wanajizuia kufanya kazi ya Mungu.
Lakini hawa wanaweza kuona na kuhisi kuwa kwa kutokuwajibika kwao katika kazi ya Mungu,
wanaweza wakaona na wakahisi kwamba kwa kutokuwajibika kwao kwa kazi hii ya Mungu au majukumu nyeti haya ya Mungu yaliyowekwa mikononi mwao,
wamejiweka wenyewe katika upande wa mkono wa kushoto.
Wenyewe wamekwisha kujiweka katika mkono wa kushoto.
Walikuwa na fursa,
walipata nafasi,
hawakufanya kazi,
lakini hawakuifanya kazi iliyokusudiwa na mbingu,
waliopaswa kuifanya na iliyotakiwa kufanyika,
waliopaswa kufanya na iliyokusudiwa na mbingu kwamba waifanye.
Amina.
Shuhuda ya 5 kurasa wa 214. Fungulie hiyo hewa.
Shuhuda ya 5 214, mjumbe wa Mungu anasemaje?
214.
214, mjumbe wa Mungu anasema hivi, nitaanzia paragrafu ya kwanza. Kwa ukosefu wao wa kujitoa na uchaji,
kwa ukosefu wao wa kujitoa na uchaji mbele za Mungu,
na kushindwa kwao kufikia kiwango cha juu cha dini,
na kushindwa kwao kufikia kiwango cha juu cha dini,
wanazifanya roho zingine kuridhika na misimamo yao.
Wamefanya roho za wafuasi wao au washiriki wa kanisa waumini kuridhika nao, kufanana nao.
Anasema wanadamu wenye maamuzi yenye kikomo hawawezi kuona kwamba kwa kufuatana na watu hawa ambao mara nyingi wamewafungulia hazina za neno la Mungu,
wanadamu wenye ukomo wa maisha haya hawawezi kujua kwamba wanafunuliwa maneno ya Mungu au hazina za kimbingu na hao wanadamu wenye ukomo wenzao.
Hakika watahatarisha roho zao.
Hakika watakuwa wamehatarisha roho zao kama wachungaji wa kanisa la SDA.
Yesu ndiye mfano wa pekee wa kweli.
Yesu ndiye mfano pekee wa kweli wa kuigwa.
Kila mtu lazima sasa aichunguze Biblia mwenyewe.
Sasa wakati umefika kila mmoja achukue Biblia yake na aichunguze mwenyewe
kwa magoti yake mbele za Mungu, na moyo mnyenyekevu,
apige magoti mbele za Mungu akiwa na moyo au akili iliyonyenyekea
unaofundishika kama wa mtoto,
akili inayokubali mafundisho kama mtoto mdogo anavyokubali mafundisho ya wazazi.
Laiti ungejua kile ambacho Bwana anataka kutoka kwake.
Laiti tungelijua kile ambacho Mungu anahitaji kutoka kwetu.
Haijalishi ni upendeleo wa juu kiasi gani ambao mchungaji yeyote anaweza kuwa nao.
Haijalishi kwamba tuna vyeo vya juu kiasi gani katika kanisa kama wachungaji au mapastors wa kanisa la SDA Mbele za Mungu.
mbele za Mungu. Anasema ikiwa unapuuzia kuifuata nuru uliopewa na Mungu,
ikiwa tutapuuzia nuru ambayo tumekwisha kupewa na Mungu,
ikiwa atakataa kufundishwa kama mtoto mdogo,
na ikiwa tutakataa kufundishwa kama watoto wadogo,
anasema ataenda kwenye giza na udanganyifu wa kishetani na atawaongoza wengine njia ile ile.
Mapastasi hao wa kisabato wataingia katika giza la kiroho na wataongoza wengine katika giza hilo la kiroho.
Hakuna hata mmoja wetu atakayepokea muhuri wa Mungu wakati kuna doa lolote juu ya tabia zetu.
Hakuna atakayepewa muhuri wa Mungu huku akiwa na doa lolote katika nafsi yake.
Imebaki kwetu kurekebisha kasoro zetu za tabia.
Imebaki kwamba turekebishe kasoro zetu za tabia. Unajua wanavyohubiri sasa hivi mpastors kwenye kanisa la SDA kwamba tusihangaike na kwamba tutaacha dhambi. Roho wa Mungu atakapomwagwa ndani yetu ndiye atakayetuondolea dhambi zetu zote na ndiye atakayetufaa kufanya tufae kuingia mbinguni.
Ndivyo anavyofundisha.
Hivi ukifa kabla huyo Roho hajamwagwa, haya umejiandaa kiasi gani
Sawa sawa. Ili Roho amwagwe kwako
ili Roho amwagwe kwako? Maana hamwagwi kwa mtu mchafu ambaye hajajiandaa na mvivu.
na mvivu asiyefanya kazi yake Bwana.
Haya tuendelee.
Anaendelea kusema hivi, anasema imebaki kwetu kurekebisha kasoro zetu za tabia,
Imebaki kwamba wakati tukingali hai turekebishe kasoro tulizo nazo katika tabia zetu mbele za Mungu,
kusafisha hekalu la Roho
tusafishe hekalu la Roho ambalo ni mwili yetu,
kutoka kwenye kila unajisi.
tujiondoe katika kila unajisi katika miili yetu.
Ndipo mvua ya masika itanyesha juu yetu kama mvua ya vuli
Ndipo mvua ya masika Roho wa Mungu atakavyomwagwa juu yetu kama wakati ule wa mvua ya vuli.
ilivyo, anasema ilivyonyesha juu ya wanafunzi siku ya Pentekoste.
Mvua ya vuli iliyomwagwa wakati wa Pentekoste kwa mitume, sisi tutamwagiwa mvua ya masika ambayo ni mvua nyingi.
Sisi ni rahisi sana kuridhika na mafanikio yetu.
Sisi ni rahisi sana wanadamu wa sasa kuridhika na namna tulivyo.
Tunajiona matajiri na kuongezeka katika mali, wala hatujui kwamba sisi ni wanyonge,
Tunajiona kama kanisa la Waadventista wa Sabato kwamba sisi ni matajiri wa mambo ya kiroho, wala hatujui kwamba sisi ni wanyonge kwa mambo ya kiroho, watu tuliojawa na mashaka.
wenye mashaka na masikini na vipofu
Sisi ni maskini wa kiroho, vipofu wasioona mambo ya kiroho, tu uchi mbele za Mungu, hatuna haki ya Kristo, vazi la haki ya Kristo.
na uchi. Sasa ni wakati wa kutii shauri la shahidi wa kweli.
Sasa ndio wakati wa kutii shauri la shahidi mwaminifu, shahidi wa kweli wa Mungu.
Ninakupa shauri ununue
Anatupa shauri kununua
kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
kwa Yesu dhahabu ambayo imesafishwa kwa moto, ambayo ni imani iliyo safi isiyo na taka, tupate kuwa matajiri wa mambo ya kiroho,
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane,
na mavazi meupe ambayo ni haki ya Kristo, ili tuweze kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, aibu yetu isionekane ya ubinadamu,
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
na dawa ya kupaka macho yetu tuone mambo ya kiroho.
Amina.
Amina. Hiyo ni Shuhuda ya 5 214.
214. Naam.
Twende Shuhuda ya 5 212.
Hakuna ubora wa nyadhifa,
Hakuna ubora wa nafasi yoyote ile kubwa au cheo kikubwa ndani ya kanisa la Mungu, hadhi kubwa ndani ya kanisa la Mungu, au hekima tuliyosoma katika vyuo mbalimbali vya kidunia.
hadhi au hekima ya kidunia. Hakuna nafasi katika ofisi takatifu
Hakuna nafasi katika ofisi takatifu
itakayowalinda watu kutoka kwenye kanuni ya kujitoa wanapowachwa katika mioyo yao ya udanganyifu.
itakayotulinda katika haki mbele za Mungu wakati mioyo yetu au akili zetu zinapoingia katika udanganyifu.
Anasema hivi, wale ambao wamechukuliwa kama wanaostahili na wenye haki
Wale ambao wamechukuliwa kwamba wanastahili na wenye haki kanisa la SDA,
huonekana kuwa viongozi wakuu katika uasi na mifano katika kutokujali na katika matumizi mabaya ya rehema za Mungu.
wao ndio wameonekana katika uasi na kutokujali na kupuuza rehema za Mungu.
Mwenendo wao muovu hautavumilia tena,
Mwenendo wao muovu hautaendelea kuvumilia mambo matakatifu.
na yeye kwa ghadhabu yake
Na Yesu kwa ghadhabu yake
anasema huwashughulikia bila huruma.
atawashughulikia kanisa bila huruma.
Oh. Ni kwa kusita kwamba Bwana huondoa uwepo wake kutoka kwa wale ambao wamebarikiwa na nuru kuu
Bwana anaendelea kujiondoa kwa wale waliobarikiwa wenye nuru kuu. Wenye nuru kuu ni wapi? Ni SDA, wenye Biblia na roho ya unabii,
SDA. Na ambao wamehisi nguvu ya neno katika kuwahudumia wengine.
ambao wamehisi nguvu katika kuwahudumia wanadamu wengine, kuwaonyesha ukweli wa Biblia na roho ya unabii.
Waliwahi kuwa watumishi wake waaminifu.
Walifanya nini?
Waliwahi kuwa watumishi wake waaminifu.
Kumbe sasa kanisa la SDA si watumishi wa Mungu waaminifu, bali anasema waliwahi.
Waliwahi
Zamani hizo walikuwa waaminifu mbele za Mungu.
waaminifu.
Waliwahi kuwa watumishi wa Mungu waaminifu nyakati zilizopita.
Walipopendelewa na uwepo wake
Wakati ule walipopendelewa na uwepo wake, walipokuwa wakizingatia kile ukweli uliokuwa unaletwa ndani ya kanisa kupitia roho ya unabii na miongozo ya kimbingu iliyotumwa kwao kupitia kanuni na shuhuda za kanisa.
na mwongozo, lakini walimwacha na kuwaongoza wengine katika makosa, na kwa hivyo Wamejiletea ghadhabu ya Mungu.
Lakini walimwacha Yesu Wakaongoza wengine katika makosa yale waliokuwa nayo, hivyo wakauacha upendo wa Mungu.
Wamejiletea ghadhabu ya Mungu.
Wamejiletea wenyewe ghadhabu ya Mungu.
Amina.
Umemaliza?
Naam.
Nenda Shuhuda ya 8. Shuhuda ya 8 305.
Shuhuda ya 8 305.
305. Nabii aliendelea kutoa makemeo. SDA iliachwa na Mungu, waliowahi kuwa kanisa la Mungu, lakini sasa Yesu anasema si kanisa lake tena.
Sio kanisa lake tena.
Waliowahi kuwa watumishi wa Mungu leo si watumishi wa Mungu tena.
Tena.
Waliowahi kupewa nuru iliyokuwa imetukuka kuliko madhehebu yote, Biblia na roho ya unabii, leo si tena kanisa lake.
Shuhuda ya 8 305, mjumbe wa Mungu anasema hivi. Mwanzilishi wa njama za uovu
Mwanzilishi wa njama za uovu ambaye ni shetani mwenyewe
hufanya kazi kila wakati kufanya maneno ya Mungu yasiyoonekana na kuleta katika picha kamili maoni ya wanadamu.
kila wakati anafanya kazi kupitia njama zake, neno la Mungu la kweli lisionekane dhahiri mbele ya macho ya wanadamu.
Anaendelea kusema anataka kwamba tusisikie sauti ya Mungu ikisema
Anataka tusisikilize sauti ya Mungu inaposema kwetu,
hii ndiyo njia, hii ndiyo njia, tembeeni ndani yake.
hii ndiyo njia, tembeeni ndani ya Biblia na roho ya unabii.
Hupitia katika michakato ya kielimu.
Wanapita katika michakato ya kielimu. Mchungaji ili awe mchungaji mpaka apelekwe chuo cha theolojia asome uchungaji, kana kwamba amekwenda mbinguni kujifunzia uchungaji. Anafundishwa na mwanadamu mwenzake namna ya kupotosha maandiko, ndio anakuja amepotoshwa, anasimama kupotosha na yeye.
Ndiyo. Sawa sawa. Anasema anafanya kwamba tusisikie sauti ya Mungu. Anataka kufanya kwamba tusisikie sauti ya Mungu
Shetani anafanya kwamba tusisikie sauti ya Mungu ikisema
ikisema hii ndiyo njia
hii ndiyo njia. Njia inayozungumziwa ile ya Yeremia ni Biblia na roho ya unabii, Isaya 8:20.
Naam. Amina. Amina. Tembeeni ndani yake.
Tembeeni ndani ya Biblia peke yake na roho ya unabii, si vinginevyo.
Kupitia katika michakato ya kielimu.
Kupitia katika mchakato ya kielimu, yani kwamba sasa hivi mchungaji asiye na degree hawezi kusimama hata kama ana karama.
Anafanya yote kwa uwezo wake kuficha nuru ya mbinguni.
Anafanya kupitia hizo elimu kubwa zinazosakwa na kanisa kupotosha karama za watu zisitumike na elimu ya mbinguni isijulikane kwa watu.
Masikio ya kifalsafa
Masikio ya kifalsafa, yani watu wenye elimu kubwa
na tafiti za kisayansi ambapo Mungu atambuliwi
na tafiti ambazo wanafanya za kisayansi ambazo zinamkataa Mungu, Mungu hatambuliwi na kanisa,
huwafanya maelfu ya vijana kuwa wenye kushuku.
inawafanya vijana wengi kushuku kweli za mbinguni.
Katika shule za leo,
Katika shule za leo ambazo watu wanaenda kujifunzia kuhubiri, vinaitwa vyuo vya kibiblia,
mahitimisho ambayo wanadamu wasomi wamefikia kama matokeo ya uchunguzi wao wa kisayansi
wanapofanya utafiti pale, wanapofikia conclusion au hitimisho la utafiti wao,
yamefundishwa kwa uangalifu na kufafanuliwa kikamilifu.
unajua wanafundishwa falsafa ya kidunia pale, kina Socrates, kina Plato.
Naam. Akina Plato, naam. Anasema hivi, yamefundishwa kwa uangalifu na kufafanuliwa kikamilifu.
Mambo ya kidunia ndiyo yanayofundishwa kwenye vyuo vya Biblia zaidi kwa uangalifu na ukamilifu wake.
Wakati wazo linawekwa wazi kuwa ikiwa watu hawa wenye elimu ni sahihi,
Wakati wazo linakuja kwamba kama kweli watu hawa ni sahihi, mbona neno la Mungu aliweke kando wajifunze zaidi mambo ya kidunia?
basi Biblia haiwezi kuwa.
Biblia haiwezi kukubaliwa pale kwenye vyuo vya Biblia.
Kushuku kunavutia akili ya mwanadamu.
Wale wanaposhuku basi wanatia akili za binadamu.
Vijana huona ndani ujumla ndio unavyopanga iwe.
Vijana wanafikiri kwamba hivyo wanavyoona ndivyo inavyopaswa kuwa.
Vijana huona ndani yake uhuru ambao unavutia mawazo ya ubunifu
Wanaona uhuru ndani yao ambao unavutia ubunifu wao waliobuni wanadamu, na wanadanganyika.
na wanadanganyika. Shetani anashinda
Shetani anaendelea kuwa mshindi kwa mioyo ya vijana wa kanisa.
kwa mioyo ya vijana, anaifanya kukua na kuzaa matunda na karibuni mavuno mengi ya udanganyifu au ukafiri yatavunwa.
Anafanya vijana wale wakuwa katika uovu, na hivi karibuni watavuna matunda ya uovu wao.
Amina.
Amina. Hebu tuende kwenye maandiko ya awali, Early Writings 124.
Writing 124, 124, mjumbe wa Mungu alikuwa na haya ya kusema katika maandiko ya awali ukurasa wa 124.
Nitasoma. Nabii anasema hivi. Niliona kwamba
Nabii alionyeshwa kwamba
makuhani wanaongoza
makuhani, yani mapasta, ndio wanaoongoza
kundi lao katika uangamivu.
Kundi linaloelekea katika uangamivu linaongozwa na wachungaji.
Naam.
Pastors.
Ndio wanaongoza kanisa. Hivi karibuni watashambuliwa katika kazi yao ya kutisha.
Hivi karibuni mbingu itawashambulia katika kazi yao ambayo itakuwa ya kutisha.
Mapigo ya Mungu yanakuja.
Mapigo ya Mungu yale saba yataanza na wachungaji wa Kisabato.
Sawa sawa, lakini
ndio yaende kwa watu wanaosali Jumapili na wapagani.
Sawa sawa, kama anzia kwa wazee. Lakini pigo moja au mawili ya hayo mapigo hayatatosha kuwatesa wachungaji wa uongo.
Pigo moja au mawili tu hayatoshi kwa ajili ya wachungaji hao wa uongo wanaofundisha uongo ndani ya kanisa la Kisabato.
Mkono wa Mungu wakati huo utakuwa umeendelea kunyooshwa kwa ghadhabu na haki.
Mkono wa Mungu utazidi kunyooshwa kumimina yale mapigo yote mpaka saba yaishe kwa haki.
Na hautarejeshwa kwake mpaka kusudi lake liwe limetimizwa kwa ukamilifu.
Mungu hata kunja mkono wake mpaka umemimina yale mapigo yote na ametenda kazi kwa usahihi wake na ukamilifu.
Na wachungaji wa mishahara.
Wachungaji wa Kisabato wa mishahara, unajua rafiki, wachungaji wa Kisabato hawakutaka kulipwa mishahara. Walijifunza kutoka kwa kanisa lilokuwa linaitwa Methodisti. Nabii Ellen G. White katika uhai wake akaonyeshwa na mbingu, waambie hao watu kwamba wale watu wanaosali Jumapili wasiige miigo yao ya kulipwa mishahara. Hao wapewe posho tu na kuwezeshwa mahitaji mengine, wasimamie kazi ya Mungu. Lakini kama watanyosha mkono kwa ajili ya malipo, basi mbinguni hawaendi, maana watakuwa wamejilipa wenyewe duniani.
Sawa sawa.
Wakasema sisi tulipo tumalizane, hata tusipoenda mbinguni hakuna shida.
Na ndio maana
Na ndio hapo anasema wachungaji wa mishahara, kila aliyewahi kulipwa mishahara kwa ajili ya uchungaji.
Wachungaji wa mishahara,
Wachungaji hao wanaolipwa mishahara
wataletwa kuabudu miguuni mwa watakatifu.
Wataletwa kuabudu miguuni mwa wale waliokimbia kanisa wakafikiri kwamba ni waasi, hata wakawatangaza kwamba ni waasi.
Na
watakuja miguuni mwa watengenezaji kusujudu, kusema yale maneno tuliyokuwa tunapinga kwenu, Kumbe yalikuwa ni ya kweli, sisi ndio tuliokuwa tumepotea.
Ilikuwa ni ya kweli. Lakini muda utakuwa umefanya nini?
Muda utakuwa umeisha, wala hawatakuwa na nafasi.
Na kukiri kwamba Mungu amewapenda.
Atasema Mungu aliwapenda watengenezaji waliochoropoka wakatoka SDA waliushikilia waliendelea kushikilia ukweli ambao wachungaji waliutupilia mbali ili waendelee kulila kanisa vizuri kwa uthabiti
kwa sababu ukweli, kwa uthabiti, na kushika amri za Mungu,
na kushika amri za Mungu
hadi waovu wote wanapoangamizwa kutoka duniani.
Waovu wote watakapokwisha kuangamizwa kutoka duniani, ndipo Mungu atarudisha mkono wa mapigo.
Makundi mbalimbali ya wanaodai kuwa waumini wa marejeo,
Makundi mbalimbali ya wale wanaojiita kwamba ni wana marejeo, yani SDA,
kila moja lina ukweli kidogo,
kila moja lina ukweli kidogo, hili kidogo na hili kidogo, Lakini
lakini Mungu ametoa kweli hizi zote
Mungu amekwisha kutoa kweli hizi zote
kwa watoto wake wanaojiandaa kwa ajili ya siku ya Mungu.
Kwa watoto wake ambao wanajiandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo, siku ya Mungu.
Amelipatia kweli ambazo hakuna kundi lolote katika makundi haya linazozijua.
Amepeleta kweli katika kundi hili lake, kweli ambazo hazipatikani katika makundi yote yanayojiita ni ya wana marejeo,
wala hawatazifahamu.
Wala makundi mengine yote hayatazifahamu kweli hizi.
Mambo ambayo yamefungwa kwao,
Mambo ambayo yamekwisha kufungwa kwao,
Mungu ameyafunua kwa wale walio tayari kuona na kueleza.
Mungu amekwisha kuyaweka tayari kwa wale walioona na kuyaeleza.
Mungu akiwa na nuru yoyote mpya,
Mungu atakapokuwa na nuru yoyote mpya
Mungu akiwa na nuru yoyote mpya ya kufunua,
ambayo atahitaji kuifunua,
atawafanya wateule na wapendwa wake waielewe,
atafanya wapendwa wake hawa waifunue na kuielewa,
bila wao wenyewe kwenda kwa kuruhusu mioyo yao kuangaziwa kwa kuwasikiliza wale ambao wako katika giza na makosa.
Wao hawataruhusu akili zao kusikiliza wale ambao wamebaki gizani, japo wana jina bado wanajiita SDA.
Nilionyeshwa ulazima wa wale wanaoamini ya kwamba tunao ujumbe wa mwisho wa rehema,
Nabii alioneshwa wale wanaoamini kwamba wana ujumbe wa mwisho wa rehema,
wakiwa wamejitenga kutoka kwa wale ambao kila siku wanakunywa makosa mapya.
Watajitenga kutoka kwa wale ambao kila siku wanakunywa katika makosa mapya. Walikuwa na kanuni ya kanisa, leo wana
Leo wana mwongozo.
Wana mwongozo wa kanisa. Yaani ni makosa mapya kila siku wanajifunza kutoka katika, wanakunywa katika kikombe kipya.
Mwongozo wa kanisa. Wakati tunajifunza pamoja kunasema kwamba mwongozo wetu ni Biblia na roho ya unabii.
Na mimi huwa nawauliza, je, mna mvinyo mpya upi ambao siku hizi mmeleta? Maana najua wainjilisti wana vitabu ambavyo si vitabu. Si vya Ellen White, ni vitabu vya kidunia. Nauliza, mna mvinyo wowote mpya mlioleta hapo?
Sawa sawa.
Mniuzie, nione mmefika wapi.
Mniuzie.
Kila siku wataendelea kuongeza makosa juu ya makosa katika kujifunza neno la Mungu.
Niliona kwamba asiwepo mtoto au mtu mzima wa kwenda kuhudhuria mikutano yao.
Alionyeshwa kwamba asiwepo mtu yeyote, mtoto au mtoto wako au wewe mwenyewe mtu mzima, atakaye kwenda kwenye mikutano yao ya makambi, ya mahubiri, wala chochote walicho nacho.
Kwa maana ni makosa kufanya hivyo.
Ukienda kufanya hivyo au kujihudhurisha kwao ni makosa. Kwa hivyo rafiki, kama tulitoka ukirudi kwenda huko Mungu atakuacha.
Sasa anayesema kuna watu waga sasa hivi wanauliza kwamba hivi mimi nikienda kule labda na lengo langu la kwenda labda kuwaonya.
Lengo lipi? Unaonya nini? Walionywa na nabii mwenyewe mpaka akafa akawaacha.
Kumbe alichokiandika hapa nabii tutakiwa tukiamini.
Hatupaswi kwenda huko.
Amina.
Tukienda huko Mungu anakuacha.
Kwa hiyo wanaosema kwamba nenda kuonya, nabii alionya akaonya ikashindikana.
Yule binti wa Yakobo anayeitwa Dina alienda kuona wapagani wanachezaje muziki.
Sawa sawa.
Alipofika huko wakamtorosha, akasababisha mauaji makubwa ambayo hajawahi kutokea.
Sawa sawa.
Mpaka watoto wa Yakobo wakaandikiwa damu, watoto wa mwaga damu. Na wewe hali kadhalika utakapokwenda huko kuangalia kwamba ni mivinyo gani wameleta mipya, utakuwa kama Dina.
Na hapa anazungumza kitu ambacho kingine ni sumu mbaya ya mauti.
Mafundisho yao ni sumu mbaya ya mauti. Kwa hiyo ukitoka pale utakuwa umenyoshwa sumu ya mafundisho.
Kwa roho, na wanapokuwa wanafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu.
Wanapofundisha pale si maagizo ya Mungu, wanafundisha maagizo ya wanadamu ambao wametunga wenyewe, wachungaji wamejitungia mafundisho.
Mvuto wa mikutano kama hiyo sio mizuri.
Mvuto wa mikutano kama hiyo kwa watu wa Mungu sio mizuri.
Ikiwa Mungu ametuokoa kutoka katika giza na makosa kama hayo,
Ikiwa Mungu alikuondoa kwenye makosa hayo,
tunapaswa kusimama kwa uthabiti katika uhuru.
usimame kwa uthabiti katika uhuru.
Anasema mahali ambapo ametuweka huru na kufurahia katika ukweli.
Ametuweka mahala ambapo tunajifunza kweli za Mungu bila kuzuiwa na mtu yeyote wala kupimiwa.
Mungu huchukizwa nasi wakati tunapokwenda kusikiliza makosa.
Mungu atachukizwa tukirudi tena kwenda SDA kuwasikiliza makosa wanayofundisha.
Hapa kuna neno zuri hapa, bila kuwa tumeagizwa kwenda.
Isipokuwa tu kama mbingu itakuwa imetuagiza kwamba tuende huko.
Kwa maana isipokuwa awe ametutuma katika mikutano hiyo,
Isipokuwa wao ametutuma katika mikutano yao,
mahali ambapo makosa hulazimishwa kwa watu wa nyumbani kwa nguvu ya utashi, Mungu hataweza kutulinda.
mahala ambapo makosa yanalazimishwa na wachungaji kwa waumini wa SDA, basi Mungu hatatuchunga.
Ulinzi wa malaika unakoma kwetu.
Ukiondoka unaondoka mwenyewe, Mungu anakuvua malaika anayekulinda, unaenda mwenyewe kama wewe.
Kwa hiyo kule wanaweza wakiamua wa kupiga hata na,
Mtaenda na malaika wa mbinguni, unamwacha unaenda mwenyewe. Mungu anamwambia rudi nyuma, acha aende.
yaani kwa hiyo yote ikitokea wakuua inawezekana tu kule kule.
Ni halali yako kabisa. Ni kama Dr. Kellogg alivyokwenda nani Dr.
Na Waggoner naam.
Waggoner alipoenda kwa Kellogg na alikuwa ameonywa na Ellen G.
Kero.
White akafia huko. Anaandikiwa kwamba alitoka SDA kama mwana matengenezo akarudi huko, kwa hivyo alifia dhambini.
Oh, Waggoner.
Waggoner.
Hey.
Na alienda kwamba anaenda kwa hubiri, yule ni daktari mwenzake alisoma chuo kimoja, akienda yeye atamsikiliza kama daktari mwenzake.
Oh.
Alipofika pale maneno yakageuka. Tutakuja tuone ujumbe wa 1888 message.
Yaani wapendwa watazamaji mnapotufuatilia, ni vibaya sana kwenda kujifunza makosa kwa hayo makanisa jina.
Na ujue ni miaka mingi hiyo Waggoner anarudi kwenda SDA, miaka mingi sana.
Naam. Miaka mingi.
Lakini alihesabika. Kwa nini alirudi? Na Ellen alimuonya. Ellen mwenyewe tangu miaka 27 alikuwa amejitenga na kanisa, alikufa akiwa nje ya kanisa.
Alikuwa anafanya huduma zake.
Anafanya huduma zake na alisema zaka yake na sadaka hawataiona wala hata hudhuria mikutano yao.
Sawa sawa.
Maandiko hayo ni ya kutosha, kama unahitaji nitawaletea. Kwa hiyo Ellen G.
Tutaweka wazi.
White alijitenga na kanisa miaka 27 kabla ya kifo chake.
Sawa sawa.
Si kwamba alikufa kijana wake yule anayeitwa nani White,
Huyu Arthur nani
Willy White akakimbia General Conference akamwambia mama alikufa usiku.
Willy White.
Wakaja wakachukua mzoga wakaenda kuzika kwenye majengo ya General Conference. Kwani mzoga ulikuwa unatambua unapelekwa wapi?
Eti wakati hapa.
Amekaa nje miaka 27, hakuwapa zaka wala sadaka wala hakuhudhuria mkutano wao wowote.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kama kuna mtu alitupotosha ni Ellen, alijitenga na kanisa la SDA. Yesu alijitenga na kanisa la mama yake la Kiyahudi.
Naam, naam. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo utengo ulikuwepo miaka na miaka. Hata tukimwangalia mtumishi wa Mungu Ibrahimu alijitenga na baba yake aliyekuwa mshirikina, mwenyekiti wa wachawi wa Mesopotamia, akaenda Kanaani. Baba yake akamfuata, kwa kuwa baba yake hakuwa na wito. Walipofika sehemu moja inaitwa Harani, maandiko ya roho ya unabii ya PK yanasema alipiga mark time pale mpaka alipokufa. Ndipo mtumishi wa Mungu aliyekuwa na wito akaenda wapi? Kanaani.
Akaenda Kanaani. Sawa sawa.
Lazima tukubali wito wetu. Kama hujaitwa huwezi kuja kwa watengenezaji ukadumu, utarudi kwenda SDA tu.
Sawa sawa. Amina.
Utasema ulikuja hapa hukuona chochote. Hebu tuangalie shuhuda ya kwanza rafiki, ukurasa wa 99 na ukurasa wa 100.
Shuhuda ya kwanza
99 na 100.
Shuhuda ya kwanza 99 na 100, mjumbe wa Mungu ana la kusema hapa.
Anasemaje?
Shuhuda ya kwanza 99, ngoja niangalie hapa.
Ukurasa wa 99 na ukurasa wa 100 wa shuhuda ya kwanza. Nabii aliendelea kutoa makemeo na maonyo kwa kanisa la SDA.
Shuhuda ya kwanza 99, mjumbe wa Mungu anasema, nitaanzia na paragrafu ya kwanza hapo. Nilionyeshwa kuwa Mungu amekusudia kumuinua mume wangu polepole,
Nabii alioneshwa kwamba Mungu alikusudia kumuinua James White pole pole,
kwamba ni lazima tuwe na imani thabiti,
kwamba lazima tuwe na imani iliyo thabiti,
kwani kwa kila juhudi tunapaswa kupigwa vibaya na shetani.
Kila juhudi tunayofanya ya kuendeleza kazi ya Mungu, shetani atatupiga vibaya sana.
Nafsi zinazotuzunguka lazima ziamshwe.
Nafsi ambazo zinatuzunguka, yani wanadamu wanaotuzunguka ambao ni wapagani na watu na madhehebu yaliyoanguka zamani, lazima tuwaende kuwaamsha.
Anasema na kuokolewa, la sivyo zitaangamia.
Na tuwahakikishe kwamba wameokolewa pamoja nasi. Kama hatutafanya hivyo, tutaangamia sisi pamoja na kujua ukweli.
Hatuna muda wowote wa kupoteza.
Hatuna dakika hata moja ya kupoteza bila kuendea roho za watu.
Sisi sote tuna ushawishi ambao unaelezea kuhusu ukweli au kinyume chake.
Sisi tuna ushawishi aidha wa kuelekeza watu kwa ukweli au kwa kupotoza watu kutoka katika ukweli.
Ninatamani kubeba pamoja nami uthibitisho usiokosea kwamba
Ninatamani kubeba uthibitisho usiokosea. Nabii anasema kwamba mimi Kwamba Ellen naye ni mmoja wa wafuasi wa Kristo.
mimi ni mmoja wa wafuasi wa Kristo. Tunahitaji kitu kando ya dini ya Sabato.
Tunahitaji kitu ambacho ni zaidi ya Sabato.
Tunahitaji kanuni inayoishi na kila siku tuhisi wajibu wetu binafsi.
Tunahitaji kanuni ambayo tutahisi kwamba kila siku tunawiwa na mbingu.
Jambo hili linaepukwa na wengi.
Na jambo hili wengi wanaliepuka.
Na matokeo yake ni uzembe,
Na matokeo yake yanayotokea ni uzembe, kutokujali
kutokujali, na ukosefu wa uangalifu na wa kiroho.
Na ukosefu wa uangalifu wa kiroho katika maisha haya.
Hali ya kiroho ya kanisa iko wapi?
Hali ya kiroho Iko wapi hali ya kiroho ya kanisa?
Wako wapi wanaume na wanawake waliojaa imani na Roho Mtakatifu?
Wako wapi watu wa kike na wa kiume waliojawa na Roho Mtakatifu wanaowiwa na kazi ya Mungu?
Ombi langu ni hili.
Ombi la nabii ni hili.
Na anasema litakase kanisa lako.
Mungu alitakase kanisa lake.
E Mungu, litakase kanisa lako.
E Mungu, Litakase kanisa lako SDA.
E Mungu.
E Mungu.
Anasema kwa miezi kadhaa nimefurahia uhuru.
Kwa miezi kadhaa nabii Ellen anasema alifurahia uhuru.
Na nimeazimia kuelezea, anasema kueleza mazungumzo yangu na njia zangu zote ziwe sawa mbele za Bwana.
Amejaribu kuelezea mambo yake na mawazo yake kwamba njia zake ziwe kamili na sawa machoni pa Mungu.
Adui zetu wanaweza kushinda, wanaweza kusema maneno machungu,
Adui zetu wanaweza kushinda, wanaweza wakatusemea maneno mazito na machungu,
na ulimi wao ukatengeneza kashifa,
Na ulimi wao unaweza ukawa tayari kututengenezea kashifa ili tusipeleke Injili.
Udanganyifu na uongo.
Udanganyifu wanaweza wakawa nao na uongo wakautunga kwa ajili ya watu wa Mungu wanaopeleka kweli.
Kila roho ya uaminifu, inayoweza kudanganywa na hawa wasioridhika
Kila roho iliyo ya uaminifu ambayo itadanganywa na wale wasioridhika na kazi ya Mungu
itakuwa na nuru ya kweli kuhusiana
itakuwa na nuru ya kweli kuhusiana na hayo.
Ikiwa kila malaika kutoka mbinguni atawatembelea ili kuangazia akili zao,
Ikiwa kila malaika ambaye anatoka mbinguni atawatembelea ili angaze akili za watu wa Mungu, Hatuna kitu cha kuhofu.
hatuna cha kuhofia. Hatuna cha kuhofia juu ya jambo hili.
Hatuhofu chochote kuhusu jambo hili.
Tunapokaribia hukumu, wote wanasema wote wataonesha tabia zao halisi,
Tunapoikaribia ile hukumu, wote sharti waonyeshe tabia zao halisi,
na zitawekwa wazi kwamba zimetokana na kundi gani.
Tabia zao zitawekwa wazi kwamba zimetokana na kundi lipi.
Pepeto linaendelea.
Pepeto linaendelea ndani ya kanisa.
Tusiseme zuia mkono wako e Mungu.
Tusimwambie Mungu kwamba azuie mkono wake pepeto lisiendelee ndani ya kanisa la SDA.
Kanisa lazima lisafishwe,
Kanisa sharti liendelee kusafishwa, Na itakuwa hivyo.
na itakuwa hivyo. Mungu anatawala.
Mungu ndiye mtawala.
Wacha watu wa msifu.
Acha watu wa msifu Mungu.
Sina wazo la mbali kabisa la kuzama chini.
Nabii anasema hana wazo la kuzama chini.
Namaanisha kuwa sawa na kutenda sawa.
Anamaanisha Ni sawa na kutenda ni sawa.
Hukumu itawekwa, Vitabu vitafunguliwa, na tunapaswa kuhukumiwa kulingana na matendo yetu.
Hukumu itawekwa kwenye kanisa. Vitabu vitafunguliwa mbele za Mungu. Tutahukumiwa sawasawa na matendo yetu.
Uongo wote,
Uongo wote tuliowahi kuusema na kuutenda,
ambao unaweza kutungwa dhidi yangu au utanifanya nizidi kuwa mbaya,
ambao ulitungwa dhidi ya nabii na ambao utatungwa dhidi ya watumishi wa Mungu waaminifu leo katika kanisa, hauwezi kuleta tokeo lolote baya kwa watumishi wa Mungu.
Naam. Anasema uongo, uongo wote ambao unaweza kutungwa dhidi yangu
Uongo, uongo wote unaoweza kutungwa dhidi ya watumishi waaminifu wa Mungu hauwezi kuwafanya watumishi wa Mungu wawe wabaya
hautanifanya nizidi kuwa mbaya. Anasema au bora zaidi, isipokuwa utakuwa na kawaida ya kunisogeza karibu zaidi na mkombozi wangu.
au kuwa bora zaidi, isipokuwa Utakuwa ndio uwezo wa kutusogeza karibu na mkono wa Mungu.
Amina. Amina.
Nimefika mwisho.
Naam.
Hebu angalia Shuhuda ya 5 450. Maonyo mengine yalitolewa.
Shuhuda ya 5 450.
Shuhuda kwa Kanisa, volume ya 5, ukurasa wa 450.
Ukurasa wa 450.
Nabii aliendelea kutoa makemeo na maonyo kwenye kanisa hili la SDA.
450, mjumbe wa Mungu anasema, nitaanzia na paragrafu ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, amri ambayo inapaswa kutolewa dhidi ya watu wa Mungu itakuwa sawa na ile iliyotolewa na mfalme Ahasuero.
Amri itakayotolewa dhidi ya watumishi wa Mungu waaminifu ni sawa na ile Ahasuero aliyoitoa, ambaye alikuwa mfalme wa Barahindi, unamkumbuka?
Naam.
Mfalme wa chuma yule, ambaye alikishatoa agizo ni agizo la Mungu.
Sawa sawa.
Halipingwi wala halirekebishwi. Sasa Ahasuero alitunga sheria ambayo hivi karibuni itawapata watu wa Mungu.
Naam, naam.
Wataamrishwa kwa yale ambayo hawataki ili waepukane na Mungu. Shetani akiwa anawasimamia atatumia kiburi chote kuwalazimisha waabudu kinyume na matakwa na mapenzi ya Mungu.
Anasema dhidi ya Wayahudi Naam, imba hapo kidogo.
Na naomba niimbe hako kawimbo kidogo. Kiburi chake Hamani, sababu ya cheo alicho pewa na Ahasuero, mfalume Barahindi, alivyopandishwa cheo alitaka aabudiwe kama Mungu wa mbinguni. Hamani yule kaangikwa mtini.
Kwa hiyo alipopewa cheo
Akataka aabudiwe kama Mungu wa mbinguni.
Yaani yote anayotaka akataka mfalme amfanyie.
Watu wote walipiga magoti kwake Hamani, sababu ya cheo alicho pewa na Ahasuero.
Sawa sawa.
Watu wa Mungu. Watu wa Mungu, na sisi tujiandae hivi karibuni tutaabudu kiumbe badala ya Mungu, na tutalazimishwa kwa mkono wa chuma wa serikali zote za dunia zitakuwa zimeungana na WCC, World Council of Churches.
Kwa hiyo na sisi
Umoja wa makanisa huu unapoundwa, unaona kila kanisa lina nembo ya msalaba, limo kwenye umoja wa makanisa.
Sawa sawa.
Wanaenda kulazimisha watu kuabudu Jumapili.
Lakini waaminifu watakubali kuteswa.
Waaminifu Mungu atawalinda hata kama watapitia kwenye moto wa namna gani, Mungu hatawaacha.
Naam. Amina.
Kwanza ataruhusu wazee wetu watapumzika, maana wamechoka, wasije wakalazimishwa mpaka wakaabudu kile wasichokitaka.
Naam.
Wale wenye magonjwa, wenye miili ambayo ina afya ya migogoro watakuwa wamelala makaburini, watoto wote.
Watalaza, watalaza.
Anasema wakati huo mtakapoyaona, msiende kwa waganga na wapiga ramli kuuliza kulikoni. Jua Mungu anataka kuandaa mashujaa ambao miongoni mwao atatoa wale 144,000 ambao hawana afya ya migogoro, hawana umri mkubwa, watakao kwenda kulala porini, maana tumelalia vitanda na magodoro tumezoea.
Naam. Na sana. Amina. Anasema hivi, iliyotolewa na mfalme wa Ahasuero dhidi ya Wayahudi wakati wa Esta.
Wakati wa Esta kuna agizo lililotolewa na mfalme Ahasuero wa Barahindi.
Amri ya Uajemi ilitoka kwa sababu ya chuki na uovu wa Hamani kwenda kwa Mordekai.
Hiyo ni amri iliyotolewa na Waajemi kutoka kwa Hamani kwenda kwa Hamani. Hamani kwenda kwa
Anasema sio kwamba Mordekai alikuwa amemdhuru,
si kwamba Mordekai alikuwa amemdhuru Hamani,
bali alikataa kumwonyesha kicho au heshima ambayo inampasa kuwa kwa Mungu tu.
alishindwa kumpigia magoti heshima ambayo inapaswa itolewe kwa Mungu tu ndiye anayepaswa kuabudiwa.
Uamuzi wa mfalme dhidi ya Wayahudi
Uamuzi wa mfalme huyu wa Ahasuero wa Barahindi dhidi ya Wayahudi
ulilindwa chini ya uongo na unafiki, kwani waliwakilisha mambo visivyo kuhusiana na watu hao wa kipekee.
ulilindwa ukiwa umetungiwa uongo na kanuni za uongo dhidi ya watu hao wa pekee wa Mungu.
Shetani alianzisha mpango huo ili kuwaondoa wale ambao walihifadhi ujuzi wa kweli
Shetani alihakikisha amehifadhi hawa watu watakaojumuishwa kwa ajili ya kuhangaisha watu wanaoshika ukweli,
ambao ni Mungu wa dunia,
ambao ndiye Mungu wa dunia hii.
lakini njama zake zilishindwa.
Njama zake huyu mfalme wa Barahindi na huyo mtu wake zilishindwa.
Anasema hivi, akili zile zile hodari kwa ubunifu na kupanga mambo ambazo zilitumika kupanga njama dhidi ya waumini katika miaka iliyopita
Akili zile zile zilizotunga njama za kuangamiza watu wa Mungu wakati huo uliopita
bado zinatafuta kuwaondoa wale wanaomcha Mungu na kutii amri zake.
bado zinaendelea kuandaliwa kuondoa wale wanaomtumikia Mungu kwa kweli katika wakati huu.
Shetani ataamsha ghadhabu yake dhidi ya wanyenyekevu wachache ambao kwa dhamiri yao wamekataa kukubali mila na mapokeo yenye upotoshaji maarufu.
Shetani atawaangalia wale waliokataa kujiunga na umoja wa makanisa, waliokimbia nembo za misalaba kwenye madhehebu. Atataka waangamize kwa sababu ni kikundi cha watu wachache. Kwa hivyo hicho ndicho kinachokusudiwa sasa.
Amina.
Hebu chukua maandiko ya awali rafiki, soma 124 na 125.
Naam. Maandiko ya awali 124 na 125.
Nabii aliendelea kulikemea na kulionya kanisa la SDA.
124, mjumbe wa Mungu anasema hivi. 124 na 125. Sawa. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, hii tulikuwa tumeshaisoma.
Tumesoma. Hebu angalia 125.
125. 125, mjumbe wa Mungu anasema hivi, nimekuwa nikionyeshwa
Nabii anasema amekuwa akioneshwa
upendo mkuu wa kujitoa kwa Mungu katika kumtoa mwanawe kufa ili mwanadamu aweze kusamehewa na kuishi.
ni upendo mkuu wa mbingu kumtoa mwanao pekee ili kumuondoa mwanadamu katika makosa na dhambi.
Nilionyeshwa Adamu na Hawa
Alipelekwa mpaka wakati ule wa Adamu na mke wake Hawa,
ambao walipewa upendeleo wa kuona uzuri wa kupendeza kwa bustani ya Edeni,
waliokuwa wamepewa upendeleo wa kuoneshwa uzuri wa Edeni ya wakati ule.
na waliruhusiwa kula matunda ya miti yote ya bustani isipokuwa ya mti mmoja.
Walikuwa wameruhusiwa kula matunda ya miti yote isipokuwa tunda la mti mmoja tu.
Lakini nyoka alimjaribu Hawa,
Lakini nyoka ndiye aliyemjaribu Hawa,
na yeye akamjaribu mumewe,
na Hawa akawa shetani wa mume wake. Yeye ndiye alienda kumshawishi Adamu,
na wote wakala matunda ya mti waliokatazwa.
na wote wakajikuta wamekula tunda la mti waliokuwa wamekatazwa.
Walivunja amri ya Mungu na kuwa wenye dhambi.
Walikuwa wamevunja amri ya Mungu, wakawa wenye dhambi.
Habari ilienea mbinguni
Habari ilipelekwa mpaka mbinguni ikaenea.
na kila kinubi kilipigwa.
Hata kila kinubi kilichokuwa kinapigwa mbinguni kiliacha kupigwa.
Malaika wa mbinguni walihuzunishwa na kuhofia Kwamba
Malaika wa mbinguni wakahuzunishwa na wakawa na hofu kwamba
Adamu na Hawa wangenyosha mikono na kula matunda ya mti wa uzima na kuwa wenye dhambi waishio milele.
Adamu kama wangenyoosha mkono na kula tunda la uzima, wangeishi milele na dhambi ambayo haingeweza kusameheka, wala hakuna mwokozi ambaye angetosha kwenda kuisamehe.
Lakini Mungu alisema kwamba angewafukuza waovu kutoka bustanini,
Lakini Mungu alisema kwamba angeliwafukuza kwa sababu wamekwisha kuwa waovu watoke katika bustani ya Edeni.
na kwa kutumia kerubi na upanga wa moto
Alimwagiza kerubi aliyekuwa na upanga wa moto
angeilinda njia iendayo kwenye mti wa uzima ili mwanadamu asiweze kukaribia,
akasimama katika mapito yaliyokuwa yanaelekea katika mti ule wa uzima, ili wasichume tunda pale wakala wakaishi na dhambi milele,
ili mwanadamu asiweze kukaribia na kula matunda yake yanayofanya umilele.
ili mwanadamu asiendelee kupita katika mapito yale akachuma tunda la ule mti wa milele wa ujuzi wa mema ya milele akadumu milele katika dhambi.
Amina.
Maandiko ya awali hiyo hiyo rafiki, 246 na 247 tunapohitimisha kipindi hiki,
Naam. 246.
na 247.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi: nilionyeshwa jinsi mbingu yote ilivyokuwa na shauku katika kazi iliyokuwa ikifanyika duniani.
Alionyeshwa namna ambavyo mbingu ilikuwa na shauku wakati ukombozi wa mwanadamu ulipokuwa unashughulikiwa hapa duniani.
Yesu alimwagiza malaika mwenye nguvu kushuka na kuwaonya wakazi wa dunia.
Yesu alimwagiza malaika mwenye nguvu wa Ufunuo 18 ashuke kwa ajili ya kuja kuwatia watu wa Mungu nguvu mpya ya kiroho,
Naam. Ili kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wake mara ya pili.
ili kwamba awaandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo.
Mara ya pili.
Ufunuo 18.
Malaika alipotoka mbele za Yesu mbinguni,
Malaika yule alipokuwa anatoka mbele za Mungu kule mbinguni,
mng'aro upitao kiasi na nuru ya utukufu ulitangulia mbele yake.
mng'ao ambao ulikuwa na utukufu ulimtangulia mbele zake.
Niliambiwa kwamba utume wake ulikuwa ni wa kuangazia ulimwengu kwa utukufu wake na kumuonya mwanadamu
Aliambiwa kwamba mng'aro wake ulikuwa ni kwa ajili ya kuangazia wanadamu wajue maandiko ya Roho ya Nabii na Biblia, lakini pia waandaliwa katika utukufu ujao,
kuhusu hasira ya Mungu inayokuja.
waonywe dhidi ya hasira ya Mungu inayoujia ulimwengu ya mapigo yale saba.
Wengi walipokea nuru.
Wengi wakapokea nuru kwa wakati huo.
Baadhi yao walionekana kujali sana,
Baadhi yao walionekana kama wanajali sana,
wakati wengine walifurahia na kushangilia.
wengine waliendelea kufurahia na kushangilia.
Wote waliopokea nuru waliinua nyuso zao kuelekea mbinguni.
Rafiki, unajua hao ni wale waliotoka SDA.
Naam. Naam, ndio walitoka SDA.
Malaika wa Ufunuo 18 hawakuti watu SDA, wameshatoka nje, ndio anawatia nuru huku nje.
Sawa sawa.
Ufunuo 14 ndio inahusu SDA,
Ile 18 ndio wamesha toka.
wameshatoka wako nje, anawatia nuru, ndio ya Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Naam. Sawa sawa.
Huyu hahusu SDA tena, anahusu wale waliotoka kwa ajili ya matengenezo wakatoka SDA.
Waliotoka. Amina, amina. Anaendelea kusema hivi, wote walipokea nuru,
Wote waliotoka wakapokea nuru,
waliinua nyuso zao kuelekea mbinguni
wakainua nyuso zao wakaangalia mbinguni, wakamtukuza Mungu wa mbinguni.
na kumtukuza Mungu, ingawa nuru hiyo iliwaangazia wote.
Ingawa nuru hiyo ilikuwa inawaangazia wote, walikuwa wote na Biblia na roho ya unabii.
Wengine walivutwa nayo kwa kiasi kidogo tu,
Wengine walijaribu tu, maana walivutwa kidogo,
hawakupokea kwa moyo wa dhati.
hawakupokea ujumbe wakiwa wamefungua akili zao zote.
Wengi walijawa na hasira kali.
Wengine walikuwa na hasira, wamejawa na hasira kali dhidi ya wale waliopokea ukweli wote.
Wachungaji na washiriki waliungana na waovu na kupinga nuru iliyoangazwa na malaika mwenye nguvu.
Wachungaji wa Kisabato wataungana na waovu, ndio watakaotangaza Jumapili na kuisimamia rafiki.
Oh. Sawa sawa.
Hatutateswa na Mroma wala Mrokole, tutateswa na mchungaji wa Kisabato anayejua ukweli.
Oh. Anasema lakini wote anasema wote walioipokea walijitenga.
Wote waliopokea ule ujumbe walitoka SDA wakajitenga, walijitenga na SDA,
Walijitenga. Walijitenga na mambo ya ulimwengu
wakajiondoa katika mambo ya ulimwengu yaliyokuwa yamelivamia kanisa
na kuungana na kwa udhabiti wao Kwa wao.
Wakaungana wao kwa wao kadri walivyotoka rafiki. Mimi nilikuwa nakufahamu?
Hapana.
Ningekufa bila kukujua.
Sawa sawa.
Lakini nimetengwa pale na wao ukatengwa pale, tumekuja kukutanishwa hapa.
Sawa sawa.
Leo kila ninapotaka kuja hapa ninatamani na wewe uje tukutane.
Amina.
Na pasta anatujua hivyo kwamba hao ni mapacha. Siwezi kuita mmoja nikaacha mwingine.
Amina. Sawa sawa.
Umeenda mpaka 247.
Ngoja niende mpaka pale. Anasema niliona kukata tamaa kwa wale waliokuwa na matumaini.
Nabii anasema alionyeshwa wale waliokuwa wamekata tamaa huku waliwaanza wakiwa na matumaini,
walipokosa kumuona Bwana wao,
walipokosa kumuona Yesu na marejeo yake Wakati uliokuwa unatarajiwa.
wakati uliotarajiwa. Anasema yalikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Anasema, ngoja nimalizie hapa, wale ambao mioyo yao iliamshwa kwa tumaini la kumuona Yesu,
wale walioamshwa mioyo yao kwa ajili ya matumaini ya kumuona Yesu anakuja mara ya pili, wakazuiwa na ndugu zao kujiunga na ukweli, Kuzungumzia marejeo yake.
walizuiliwa na ndugu zao, kuzungumzia marejeo yake.
Tutakomea hapo rafiki.
Amina.
Tutakapokutana tutaendelea na maonyo mengine yaliyoendelea kutolewa mwaka huo, maana ni mengi.
Amina.
Hebu zungumza na wasikilizaji wetu pamoja na kuwakaribisha katika kuendelea kusubscribe.
Bwana wabariki sana ndugu wapendwa, kaka na dada mnaoendelea kutufuatilia, wazee kwa vijana, karibuni sana, na tuendelee kuwa na moyo wa kujifunza, moyo wa uvumilivu. Msiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike mnapokuwa mmepata ujumbe huu, ili kwamba muendelee kuwa na familia wapendwa katika channel hii ya Kanisa la Saa 11. Piga magoti tuombe tunapoenda kufunga kipindi hiki. Mwalimu, tupatie ombi kwa ufupi.
Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya wema wako unapozidi kufunua kweli zako ambazo zimekanyagiwa chini muda mrefu, ambazo zilipaswa kuwa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini sasa zinafunuliwa nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato, maana Waadventista wa Sabato walizikataa. Kanisa la saa 11 linazisimamia. Na tunapozitoa hapa, kila mmoja anayesikia awe na kalamu na karatasi aandike na kwenda kuhakiki kama ndivyo yalivyo.
Amina.
Ndilo ombi na tumaini kwa jina la Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
La Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.